Tumefika bwana, wewe ni nani wewe? Toka hapo.
Habari zenu. Mimi naomba kwa heshima. If you give me easy time, I think hata hiyo 2 minutes is just too excess. Kwanza wacha niseme ni shukrani, nimeona rais na timu yake wako hapa na ni nafasi mwafaka wajumuike na nyinyi kusudi tuwe na mwelekeo mmoja. I think you have to be very keen unielewe. Mimi yale ningependa niwaambie, however much it might look tribal, but the truth be told, saa zingine it is nonsensical umeletewa hata kama ni samaki moja, then unaulizia mahali imetoka. Kuna wale wengine hawaulizangi, so huwa nashindwa wakati unauliza, you are acting on behalf of who? Masemeji zetu from Western, I expected Mheshimiwa Salasya aweze kusema, "Mheshimiwa Rais, fine, umetupatia hii. Je, what are you thinking about our road network?" Wakati unapeana six counties of Western Province, the former Western Province, 500 million, but then you are giving 3 billion for Kiambu County for road network. I think that's the noble aspect of how we should look at things. Nikitoka hapo, ningependa niwaambie hapa hakuna upungufu ya uongozi. Mtu yeyote anafikiria ku contest any seat. Let us learn from here, then we go forward from here. And for that one to happen, gentlemen, we have to know how leadership is being undertaken. Hata hapa peke yake, if I'm not wrong, mangapi yameongelewa kuhusu Frank? Frank is not the first president nimeona hapa. It just shows how bad we are in terms of how leadership is being done. Hatuelewi kiongozi anatakana behave namna gani. So wakati Mheshimiwa Joakim anaenda Kanduyi, ni furaha yangu tele, na nimesikia young man pia anasema anatafuta kitu. Isiwe utopia kwetu. Hakuna kitu haiko possible, it is possible. Lakini ikiwa possible, tuweze kuiangalia kwa mtazamo iliyo mwafaka. Tukienda that route we are okay, lakini tukiwa we are people, ukisimama you don't even know your jurisdiction of leadership. Unakuta kitu ambayo iko kwa department in a parastatal, not even in a ministry. Mtu anashinda hapa 2 minutes akibweka juu ya rais. There's something wrong somewhere. What of wale watu ambao hawana nafasi mwafaka kama hii kuweza kuongelea mambo ya uongozi, wao watatuambia nini? I expect people to know the president akiwa huko juu, yeye yuko hapo kama nani? Because kama si hivyo, then all these institutions ziwe disbanded. Ruto abaki ama whoever ataongoza pale, abaki atekeleze kila kitu. Mimi naomba let's go back to our books. Learning is not only conventional. Si lazima uwe darasa ndio learn. Mimi nawaomba kwa heshima, tukitoka hapa tuwe watu kama Mheshimiwa Keter, tuwe tumetoka hapa and we go beyond. Wacha hii narrative tunatukiana na hapa. Mimi nikisimama hapa nitaongea mambo mengi kuhusu Wakikuyu, but you know what, hao ndio wananilisha Nairobi. Sijui ile siku watagoma kama nitaka nitarudi kwetu.
Toka naona.
Makofi hapo. Going back to AUC, I think tunajaribu kuuliza what does it entail of us Kenyans Raila akipata hicho kiti. Kwa wale wa dhehebu ya Ukristo, mrudi muulize Solomon aliitisha Mungu nini? Alimuitisha hekima peke yake. But mwisho tunaambiwa Mungu alifanya nini? God gave him privilege and honor. The privilege and honor entails everything, ikiwemo hiyo wisdom iko hapo ndani. So it is not holistically Raila kwenda kutafuta kiti. Hiyo kiti ina privileges zake. So lazima tuwe wazalendo because the truth be told, hata akikosa, what will you stand to get? I only see akipata, not really directly, but indirectly per se, I'll be getting something. Ukiuliza mzee ambao amekomaa na amelea familia yake, utakubali kwamba furaha ya yule mzee ni watu wakiuliza, na ile ni gari ya nani? Eti ni hiyo ya mjukuu yake. Hiyo ndio raha ya huyo mzee. Huku nje mzee ana bask in glory, huenda hata strungi akunywi kwa hiyo familia.
Mjukuu mjui, lakini huku nje he has a name to protect. Mimi ningependa niwaambie my friends, vile Mheshimiwa Joakim amesema, it is not here about feelings. Feeling haichagui kiongozi, na ikiwa bado tutachagua viongozi ikiwemo Mheshimiwa Salasya type mwenye vitu zimepelekwa kwao, hata ile kidogo unashinda kuuliza imetoka. It means hata juu how the government works, because Ruto haendi kuchimba pesa na peane. Decree of the presidency, hakuna sensible president kama Ruto atatoa decree pasipo kuangalia utaratibu. Akienda huko already his battalion knows what is in Western Kenya is the sugar issue. So wakati wote anaenda kufanya kitu pale, already amepangana na watu wake. Thank you very much. The time is short, but nashukuru kwa nafasi yenu. Mungu awabariki.
Sawa, thank you very much. Aki tuchukue muda.